Naibu Rais William Ruto sasa anasema kuwa mikakati ya kubadili sheria kuhusu vyama vya kisiasa inalenga tu kuhakikisha kwamba kuna kiongozi kibaraka, akisema kwamba juhudi hizi zitaambulia patupu. Akizungumza kwenye kampeni zake maeneo ya Garissa kaskazini mashariki, Ruto amesema kwamba mswada wa mageuzi ya sheria hizo unasukumwa na waliotaka kugeuza katiba kupitia BBI. Wandani wake walioandamana naye nao wakisema kwamba mswada huu unalenga tu kuvuruga katiba ya sasa.
Telling our competitors, they tried to install an imperial president on us that controls the judiciary, controls the executive, and controls the legislature. The people of Kenya said no, and they wanted to use the imperial president for them to lord over ordinary citizens of our nation. Now, because that scheme failed, they have now hatched another scheme to change the law so that they can divide the people of Kenya on ethnic village parties, so that again they can install a puppet president who will take care of their interests.
Tulisema reggae will stop. Raila akasema nobody can stop reggae. Reggae ilisimama haikusimama? Reggae ilisimama haikusimama? Mwenyezi Mungu alisimamisha reggae. Na tunamwambia, ikimalizia, tunaambia Raila Odinga, kiongozi wa ODM, ni kibaraka ambaye anatumiwa na ni project anatumiwa na wabonyenye na matajiri.